Uhali gani mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki cha afya. Karibu tena kwenye kipindi hiki ambacho tunakuletea elimu mbalimbali, lakini pia tunakufundisha namna ya kuweza kujitibu ukiwa nyumbani. Lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana, lakini pia nikuombe uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kwamba uendelee kupata mafundisho mbalimbali kupitia channel yetu hii ambayo inakuletea masomo yanayohusiana na afya. Ikumbuke kwamba afya ndio msingi wa maisha. Afya pekee ndiyo ambayo inaweza kusababisha taifa likainuka au taifa likainuliwa. Jina langu naitwa Dr. Tobias na mada yetu ya leo inasema jinsi ya kutunza kitovu cha mtoto. Jinsi ya kutunza kitovu cha mtoto. Niseme tu kwamba kovu kwenye kitovu ni kama alama ya kwamba wakati fulani katika maisha yako ulikuwa unamtegemea mtu mwingine, na wakati huko tumboni kwa mama yako, kitovu kina mishipa ya damu ambayo kazi yake kubwa ni kutoa chakula kwa mama kwenda kwa mtoto na kutoa uchafu kwa mtoto kwenda kwa mama ili utolewe nje. Hiyo ndiyo kazi kubwa ya kitovu. Mpenzi msikilizaji wangu, baada ya kujifungua kitovu kinakatwa na kubanwa ili kuzuia damu kuvuja. Sasa mwanao atakuwa na kipande cha kitovu chenye urefu wa inchi 1 ama inchi 1.5. Kitovu kisipotunzwa kwa uangalifu kinaweza kuwa chanzo cha maambukizi ya bakteria kwa mtoto. Lakini pia mambo ya kufanya, lazima kuzingatia usafi. Kama ambavyo tunafahamu wote kwamba zamani madaktari walikuwa wanashauri kusafisha kitovu kwa kutumia spiriti, lakini kwa sasa hivi kidogo naweza nikasema kwamba mambo yamebadilika. Tunashauriwa kuacha kitovu kikauke chenyewe bila hata kukigusa, na matumizi ya spiriti hufanya kitovu kichelewe kupona. Kwa ni vizuri kitovu cha mtoto wako ukakiacha kiweze kukauka chenyewe. Acha kikauke chenyewe. Ni vizuri kuacha kitovu kipigwe na hewa mara nyingi kadri inavyowezekana. Hii inasaidia kitovu kukauka kwa haraka. Iwapo unatumia nepi au pampers, unaweza kuzikunja sehemu kitovu ikabaki wazi. Na usimwogeshe mwili mzima. Unaweza kumfuta mtoto wako kwa kutumia kitambaa safi na maji yaliyo masafi. Unaweza kulowanisha kitovu, kunaweza kusababisha kuchelewa kupona. Unapolowanisha kitovu kwa kulowanisha, unaweza kusababisha kitovu chake kichelewe kukauka. Sasa acha kipone chenyewe, usijaribu kuondoa kitovu, acha kidondoke chenyewe. Mpenzi msikilizaji wangu, kitovu kinadondoka mara baada ya muda gani? Inawezekana ikawa ni swali lako. Kwa kawaida kitovu kinadondoka baada ya wiki 1 mpaka wiki 2. Iwapo kitovu cha mtoto hakijadondoka baada ya huo muda, unaweza kuwasiliana na mtaalamu wa afya. Na dalili za maambukizi kwenye kitovu, wakati mwingine mtoto anaweza kupata maambukizi ya bakteria kwenye kitovu. Sasa nitakwenda kutaja dalili za maambukizi hayo. Kwanza kabisa, ngozi inayozunguka kitovu kuwa nyekundu, kitovu kuvimba au kuvuja damu kwenye kitovu, kutoa usaha kwenye kitovu au uchafu unaotoa harufu mbaya, au mtoto kupata maumivu. Mara tu unapoona dalili yoyote katika hizo ambazo nimezitaja, ni vizuri ukafika hospitalini mara moja, lakini pia utaandikiwa dawa za kutumia ili kupunguza bakteria kuingia kwenye damu. Na uvimbe kwenye kitovu, wakati mwingine kitovu hukatika na kuacha uvimbe kama kinyama kwenye shina la kitovu. Tatizo hili hutibiwa kwa dawa ambayo wakati mwingine nitakwenda kuitaja hapo mbeleni. Na inawezekana ukawa haujaelewa vizuri, lakini kikubwa hapa ambacho tunachozungumzia ni pamoja na usafi kwa mtoto. Kadri ambavyo unavyosafisha kitovu cha mtoto wako, kadri unavyokiacha kipigwe hewa, ndivyo ambavyo mtoto wako atakavyopona kitovu chako. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii uweze kusubscribe, lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana. Zingatia usafi kwa mtoto ili kwamba kitovu kiweze kukauka kwa haraka. Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Dr. Tobias kupitia channel hii hii ambayo unaoipenda kila siku na kila wakati na kila saa. Asante sana.